Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo aliipanga nikaweze kushiriki na wewe makubwa yale Mungu ametenda katika maisha yangu kupitia kwa runinga hii ya Pendo, na najua kwamba utakaponitazama, utakaponisikiza, maisha yako hayatabaki vile tena. Mimi kwa majina naitwa Victor Juma, natoka maeneo haya Matungu. Nashukuru Mungu kwa umbali huu ambao amenileta. Mimi nimelelewa katika jamii ndogo sana, na nimetoka katika background ambayo ilikuwa ni humble. Tumeng'ang'ana na maisha, lakini Mungu umbali huu tunasema ni Mungu. Kwa hivyo mpendwa, wewe kama uko mahali pale ume give up na maisha, nataka nikwambie utakaposikiza kile Mungu alitenda katika maisha yangu, na wewe pia Mungu anaweza akakutendea. Na nataka nikwambie kwamba there is God in heaven. Mungu yupo. Usione shida yako ukasema kwamba kana kwamba Mungu ni story. Mungu yuko. Mimi mwenyewe ni ushuhuda. I'm the living testimony. I am the living testimony. Ukiniangalia mimi sio kwamba nilizaliwa hivi. Ukiangalia huu mkono ni ushuhuda. Popote ninapotembea ni ushuhuda. Mungu ametenda mambo mengi katika maisha yangu. Nataka nikuambie mpendo ambao unanitazama ya kwamba Mungu apo na anafanya mambo makubwa makubwa. Huenda unaweza taka kujua kile kikubwa sana kiini ambacho ni kimefanya nikakuja katika runinga hii ya Pendo katika kitengo cha My Testimony, ni kwamba yale makuu ambayo Mungu ametenda ndani ya maisha yangu hakuna mwanadamu yoyote ambaye angeweza kuyatenda. That's why nimekuja nikuelezea kwamba Mungu anatenda mambo makubwa. Wakati tumekuwa tukistruggle katika maisha, niliondoka kwenda kujitafutia. Manake nimesema hapo mwanzo ya kwamba tumelelewa katika familia ambayo ni humble, familia ambayo haijiwezi. Niliondoka nikaenda kutafuta jinsi ya kuishi na jinsi ya kusonga mbele na maisha. Lakini on the way kuna kitu ilinitendekea ndani ya maisha yangu ambayo ilileta maswali mengi katika moyo wangu na katika mawazo yangu yenye nilikosa jibu. Lakini siku ya leo niko hapa kukuelezea kwamba Mungu anaweza. Wakati nilikuwa involved kwa accident, ilikuwa na hali ngumu sana kwangu wapendwa. Ilikuwa na hali ngumu sana. Na nilikosa mtu wa kukuja kunitia moyo. Nilikosa mtu wa kuja kuniambia kwamba sio mwisho wa maisha. Lakini Mungu amekuwa rafiki wangu wa karibu sana. Amekuwa akinipigania, amekuwa akinitetea katika kila hali. Nakumbuka nilipopelekwa hospitali baada ya ajali, nilikosa tumaini. Nilikosa tumaini kabisa. Madaktari walijaribu kulingana na masomo yao, lakini kama angekuwa Mungu singetoka hospitalini nikiwa mzima. Lakini kupitia kwa hayo yote, Mungu amekuwa mwaminifu. Mungu amenisaidia. Wakati nilitoka katika ajali, sijakosa chochote. Sijakuwa mtu wa kutegemea watu wengine. Nimemtegemea Mungu. Mungu amenisaidia. Wakati niko hospitalini, Mungu amekuwa akinitetea, Mungu amekuwa akienda na pamoja na mimi. Natazama mtazamaji wangu. Sikia nikwambie, mimi huyu ambao unaona nimeenda theater mara tatu. Na Mungu amekuwa akinipigania kutoka theater. Kwa hivyo sioni ni kitu gani unaweza fanya ama ni kitu gani unaweza fikiria Mungu hawezi. Hakuna kitu, hakuna jambo gumu na Mungu. Nilienda theater mara tatu na Mungu amekuwa mwaminifu. Nikatoka theater mara ya kwanza, nikaenda theater. Hiyo ndio wakati nilipata kwamba sina fahamu. Wakati nilidungwa shindano ya kufanya procedure ya theater, nililala sana. Nililala sana, nikapitisha masaa na hata ripoti ikaenda nyumbani kwamba nimekufa. Sasa kule nyumbani watu walilia, watu walianza kuarrange matanga yangu.
Na hata mamangu mzazi aliposikia kwamba niko hospitali na mtu mwenye amepeleka ripoti kwamba nimekufa, mamangu alitoka nyumbani kwa miguu akikimbia. La ajabu ya kwamba kulikuwa na magari, kulikuwa na pikipiki, lakini mamangu hakupanda pikipiki kwa sababu ya uchungu wa mwana. Aliweza kuondoka mbio, akakuja hospitalini ambao nilikuwa nimelazwa, akaambiwa kwamba enda umtafute mochari. Aliambiwa kwamba enda umtafute mochari. Kama utampata Lucas Ward, by that time ilikuwa ni Lucas Ward yenye watu walikuwa na critical injury. Akaambiwa kama utampata hapo enda mtafute mochari. Lakini thank God, wakati mamangu alikuja, though alitafuta, lakini alinipata kama Mungu ameshanipigania, amenirudishia fahamu. Kitu ya kwanza kufungua macho, niliona mamangu kwa mlango akilia, mamangu akihurumisha. Na nikamwambia mamangu ya kwamba mimi sijakufa, Mungu amenipigania, amenirudisha. Bado nikiwa naongea na mamangu, Mungu alinitumia mtumishi wake. Just from nowhere nilipata mtumishi wa Mungu amesimama kwa mlango, amekuja kunitazama na akaniambia ametumwa kwa hii hospitali, lakini specific kwangu. Sikujua ni nini na happen katika ulimwengu wa kiroho, lakini Mungu akamtuma, akakuja akaniongelesha, akaniambia kwamba sasa ndio wakati Mungu anataka kukutumia, ndio wakati Mungu anataka kuanza na wewe. Na sikutaka kumuuliza ametoka wapi na ni mtu wa aina gani, lakini yeye alisema kwamba ni mtumishi wa Mungu na ametumwa kwangu. Hapo akanitia nguvu, nikajua ya kwamba haya yote yametendeka kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mpendwa, niling'ang'ana katika hiyo hali ya hospitali miezi 3 nikiwa hospitalini, nikiwa naenda theater nikirudi, naenda theater nikirudi. Na venye unajua theater sio mahali pa kwenda ukirudia, kwa sababu hiyo dawa ni mbaya. Dawa hiyo haifai kudungwa more than 3 kwa sababu ina affect akili. Lakini Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu, alikuwa pamoja na mimi wakati huo. Na la ajabu ya kwamba, wacha nikwambie mpendwa mtazamaji, wakati nilikuwa kwa hospitali, watu walidhania kwamba sasa ndio nasikia uchungu kabisa, sasa ndio nasikia uchungu kabisa. Lakini Mungu alinilinda hata uchungu sikusikia. Na nurses walikuwa wanauliza, huyu ni mgonjwa wa aina gani? Hatuoni akicomplain wakati tunamdress, hatuoni akilalamika, huyu ameumia namna gani? Na tena wound yake iko very fresh. Na nikajua ya kwamba ni Mungu ananipigania. Sikulalamika, sikulia kwa sababu ya uchungu. Nilijua kwamba haya yametendeka kwa mapenzi ya Mungu, na Mungu ako na mipango mizuri na maisha yangu. Kuna adui zangu walicheka, wengine walisema tutaona atakuwa namna gani baada ya kupoteza mkono wake, tutaona ataenda wapi, tutaona ni nani atamwajiri. Lakini nikamtumainia Mungu, nikawa kila kitu nafanya na mushirikisha Mungu katika maisha yangu, na Mungu akawa mwaminifu katika maisha yangu. Mungu akawa ananishika mkono. Nimekuambia hapo mwanzo ya kwamba sikuwahi enda any counseling. Sikukae kaa na mtu mwenye amesoma kunicancel kwamba sasa maisha haya umemaliza, umeanza maisha mengine ya ulemavu. Sikuwahi, lakini Roho wa Mungu alikuwa mwalimu wangu. Roho wa Mungu alikuwa ni wa kunicancel kila wakati. Kila wakati ananielekeza, ananipa mwelekeo jinsi ya kuishi. Ilikuwa ni hali ngumu. Ilikuwa ni hali ngumu sana. Ingekuwa kwamba hakuna Mungu, mimi singerudi, kwa sababu already nilikuwa nimeshapoteza matumaini. Sikujua nifanye nini kwa maisha. Sikujua niende wapi, sikujua nikimbilie nani. Lakini Mungu alikuwa pamoja na mimi. Mungu alikuwa ananihimiza kila wakati. Mungu alikuwa ananipigania kila wakati. Na najua ya kwamba maisha yangu ya mbele na haya na yale niliishi kuna utofauti kubwa sana. Kuna utofauti kubwa sana, kwa sababu ukimtumainia Mungu hakika hauwezi ukaenda hasara. Ukimtumainia Mungu hakika hauwezi ukapoteza chochote. Though unaweza ona kwamba huyu amepoteza mkono wake, sasa maisha yake amekuwa useless, lakini sasa saa hizi maisha yenye ninaishi Maisha yenye ninaishi sasa hivi ni maisha ambayo ni tofauti sana na maisha nilikuwa naishi. Nilidhania katika maisha yangu, katika mawazo yangu ya kwamba sasa nimekwisha. Nilidhania kwamba mambo yangu yameisha, historia yangu imeisha, na kumbe Mungu alikuwa na mipango mizuri katika maisha yangu ya kufanya mtu mwingine mwenye ako na shida kama yangu, ama wewe ambao unanitazama, ukuwe na tumaini katika maisha. Mimi nilipopata hii ajali nilikuwa mchezaji wa mpira. Hiyo ndio kazi nilikuwa nafanya, kucheza mpira, na nilikuwa talented upande wa kucheza mpira. Lakini ajabu ni kwamba wakati nimepata hii ajali, Mungu amebadilisha kutoka kwa mguu akaweka kwa mdomo. Sasa mimi namwimbia Mungu. Kazi yangu yote ni kumwimbia Mungu na kuambia, kusema matendo makubwa ambayo ametenda. Hakika Mungu yupo. There is God in heaven. And according to the book of Psalms 118:17, that I shall not die, but live to declare the works of the Lord in my life. Today I am here alive. I'm declaring now what the Lord did in my life. Kile Mungu alitenda katika maisha yangu. Mungu alitenda mambo makubwa, wapendwa. Yale ambao hata waganga hawangeweza, yale ambao hata ningekuwa na pesa singezuia kutoka katika hiyo, kwa sababu ilikuwa already imeshasemekana kwamba nimekufa, watu wamelia, watu wamengoja kuhesabu siku ya mimi kwenda kuzikwa. Lakini Mungu aliniregesha. Leo hii mimi ni mzima na nasema kwamba sitakufa, nitaishi kusimulia matendo makubwa ya Bwana katika maisha yangu. Kwa hivyo wewe mpendwa ambao unanitazama, uko mahali hapo, umepoteza tumaini, imekuwa ni mapenzi ya Mungu leo ninene na wewe kupitia kwa TV hii ya Pendo kwamba sio mwisho na hakuna jambo gumu na Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi akalitenda katika maisha yako. Na nataka nikuambia kwamba hali ngumu hiyo ambayo uko ndani, Mungu ako pamoja na wewe. Mungu ako pale pamoja na wewe ili kupitia kwa hiyo hali akapate utukufu. Saa hizi Mungu anapata utukufu kupitia kwa maisha yangu. Popote ninapotembea watu wanasema hakika Mungu anaweza. Lolote nalosema wanasema hakika Mungu anaweza. Mimi saa hizi sio kwamba ni kilema. Ati sasa naombaomba, siombi. Na ndio maana Daudi akasema kwamba sijaona, nimekuwa mtoto na sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki amewachwa, wala watoto wake kuombaomba barabarani. Mimi saa hizi siombi kwa sababu niko na Mungu, kwa sababu niko na aliyeniumba. Kwa hivyo usikae pale na kuwa unajihurumia na kupoteza matumaini na kusema kwamba Mungu amekuacha na kusema kwamba hakuna Mungu. Mungu yupo na Mungu anatenda. Bora tu muamini Mungu na umuishie maisha yako yote, umwelekezee kila kitu, umwambie kwamba akutangulie na kuambia kwamba maisha yako Mungu anaenda kuyabadilisha. Mungu anaenda kutukuka kupitia kwa hali yako. Mimi huyu nayesema, ninasema kile kitu ambacho kimesha happen kwa maisha yangu na kiko Mungu anafanya kazi. Siku ya leo ningependa kukuomba ya kwamba wewe ambao unanitazama na uko katika hali mbaya sana, unaona ya kwamba maisha yako yamefika mwisho, umefika ukutani, nataka nikwambia kwamba Mungu yako na pengine mnajiuliza ilikuwa ni ajali gani? Kwa ajali ya gari, ajali gani? Nataka nikuambie Mungu anatenda mambo katika njia nyingine yenye mwanadamu hawezi elewa. Kulikuwa na siku moja nilitoka kwa nyumba kawaida kama watu wengine nikienda kazi. Nilipoenda kazi, tukafanya kazi mpaka mwendo wa saa 2 usiku. Mimi nilifanya kazi kama crash operator na nilikuwa na operate crusher Reco Millers. Wakati huo ndio nilikuwa katika hali yangu ya kufanya kazi, kuoperate hiyo crusher. Na nikashtukania mkono wangu uko ndani ya mashini na unaroliwa ikianguka chini ni kama maganda ya miwa. Nikashangaa na nikapoteza fahamu. Kilichofuata Nilisikia watu wakilia kwa masikio yangu, sikujielewa ni nini imehappen. Na baadaye gari lililetwa, nilijikuta niko ndani ya gari na tukawa tunaelekea kwa hospitalini. Kwa hivyo kule hospitalini, nilipofika hospitalini usiku huo, niliona makubwa ya Mungu. Wakati niliwekewa hiyo, nilidungwa dawa ya kulala ili nifanyiwe surgery, nitolewe sasa yenye ilikuwa imebaki. Kule katika usingizi ya kulala hiyo, Mungu alianza kunipatia nyimbo, alianza kunipatia revelation katika maisha yangu, na akaanza kuleta nyimbo baada ya nyingine, nyimbo baada ya nyingine. Sasa hivi nataka nikuambie mtazamaji wangu ya kwamba zile nyimbo Mungu alikuwa akinipatia wakati niko theater, hizo ndio nyimbo naimba hata sasa hivi. Nikuambiaje mpendwa, ya kwamba God, our God is God of second chance. Mungu alinipatia fursa ingine ya kumtumikia kupitia kwa uimbaji, kupitia kwa hiyo huzuni mwingi, kupitia kwa hiyo uchungu mwingi, na kupitia kwa watu kunilia na kusema kwamba nimekufa, yangu imeisha. Sasa Mungu akaleta maisha ingine, maisha ya kumtumikia. Leo hii namwimbia Mungu. Kwa hivyo wewe mpendwa ambao uko mahali hapa, umepoteza tumaini, unaona ya kwamba yako yote yamekwisha, nataka nikwambie kwamba Mungu yupo. Unapomtumainia Mungu katika kila hali na katika kila jambo, Mungu hawezi akakuacha. Mungu atakupigania. Shida na mwanadamu ama shida na mtu wa Mungu ni kwamba anaona kana kwamba mambo ya Mungu ni story. Yaani amezaliwa akitaja jina Mungu, amelelewa akitaja jina Mungu na hajaiona Mungu. Nataka nikuambia kwamba Mungu yupo na Mungu anatenda na Mungu unamuona kwa matendo. Mkono wangu huu si kwamba nimezaliwa hivi. Ilikuwa katika hiyo kazi nilikuwa nafanya na nikapata ajali kupitia kwa crusher, nikiwa nafanya kama operator wa crusher na mkono ukaenda wote. Lakini Mungu ameniweka mpaka sasa hivi. Mungu ameniponya, sisikii chochote, nimefanikiwa kwa maisha na naendelea kumtumainia. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, jambo moja nataka nikwambie. Sitaki kuambia watu wote, lakini nataka kuambia wewe ambao unanitazama ya kwamba tumainia Mungu na maisha yako hayatabaki vile.